Nipe changu. Naomba simu yangu, naomba hela yangu.
Oya. Nataka nikununue wewe na nikakutumie mpaka nitakapochoka mwenyewe. Afu mpaka najua kweli leo nakufa.
Usiniuzie uoga.
Wewe dada, sikiliza, sikiliza.
Mimi nataka chupa yangu.
Wewe nisikilize.
Alipe chupa yangu nielewe.
Listen, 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 tafadhali nisikilize.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Nani?
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo. Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi, ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia
Halo? Ah, oh, wewe nani yake bro? Oh, Jacqueline amedondoka hapa, si ndio? Jacqueline amedondoka hapa hivi maeneo kama unatoka kwa Mangi hivi dukani hapa. Oya, Jacqueline ndio hivyo mwanangu. Ndio hivyo kadondoka hapa maeneo kutoka kwa Mangi hapa, Mangi Center hapa mwanangu. Oya bwana, nielewa mtu amedondoka, nielewe mwanangu. Vipi unaleta mambo mengi ya?
Jamani kuna nini hapa? Jacqueline. Jacqueline. Jacqueline.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Nani?
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo. Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi, ewe moyo, machozi yako atafuta nani?
Siti. Siti.
Tupo.
Shida nini Siti? Kwa Jackie yuko wapi?
Faraja. Dada anaumwa kweli hivi ninavyokuambia.
Siti, kimetokea nini?
Yaani kama unavyoiona ile hali mwenyewe nenda kamtibu dada yangu.
Siti, njoo kwanza usiende.
Nishachafuka.
Nieleze tafadhali nikusaidiaje, nijue namna kukusaidia.
Tafadhali usilie, nini shida? Switi, niambie bana, usilie, niambie.
Dafaraja, ilikuwa jana mida saa 2 usiku, kaka simu inaita, wanamwambia kwamba hivi njoo muone mdogo wako huku. Ndio hivi mimi hata sielewi kafanyia nini, wamemleta na hiyo hali.
Kaka yuko wapi? Kaka. Kaka. Kaka, niambie shida nini? Nini ambacho kimemtokea Jacqueline? Kaka, niambie tafadhali.
Jacqueline anaumwa.
Kaka, sawa nimemwona anaumwa. Shida nini?
Sasa unaponiambia shida, wewe si umeingia umemwona.
Kaka, sikia, sawa nimemwona, lakini sasa mimi sijui ambacho kimemtokea, basi niambie nini ambacho kime.
Sasa hujui nini ulichokiona ndio hicho hicho, sasa hujui nini tena? Wewe unataka ujue nini kutoka kwangu? Afu acha usinizingue saa hizi na wewe usianze kunivuruga.
Kaka, punguza pressure. Mimi rafiki yake. Niambie tafadhali.
Sasa rafiki yake nenda kakae naye ndani mle, si rafiki yako?
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Hello. Kuna tatizo sana, kuna tatizo hapa nyumbani. Mdogo wangu amefariki. Huyo huyo Jacqueline. Haya sawa.
Dada aliniacha na moyo umeniacha. Mama uko wapi? Dada ameniacha. Wote mmeniacha duniani.
Oya. Ah, mwanangu. Yule manzi jana baani asilikuwa naye. Kilitokea nini mwanangu?
Mtu wangu yani nashindwa hata nikueleze vipi. Mwanangu, baada ya kutoka pale mshikaji wangu, ile barabara ya kwa Mangi pale unaipata?
Naipata hiyo.
Demu akafenti mwanangu. Afu povu likaanza kutoka mdomoni. Mimi mwanangu nifanye nini sasa? Nikaamua kufa. Na wewe kwa sababu umeniuliza mwanangu. Sasa nisije kusikia mwanangu kwa mwingine mwanangu mimi sitakuelewa. Mimi mwanangu ni dude, nitafanya kitu ambacho
Hivyo ni vitisho bro sasa, hivyo ni vitisho.
sio vitisho mwanangu. Kwa mwanangu fanya kuifinyia hiyo ndani.
Kwa hiyo una maana kwamba wewe manzi kanywa sumu.
Oa mimi sielewi. Kanywa sumu mimi sifanyi, mimi sielewi mwanangu.
Sasa litatokaje povu brother?
Mwanangu mimi sijui kama kunywa sumu wewe au kunywa sumu vipi. Mimi sielewi. Sielewi. Mimi nimekwambia unasikia? Kama alikunywa sumu tutasikia wapi? Pale mbele manake.
Mbele ya
Kwa mwanangu wewe fanya kuinua.
mzungu.
Mwanangu hii. Afu achana.
Kwa majina naitwa Fabiano Dachi, nimecheza kama Jafet kwenye movie ya Machozi ya Moyo. Tunaomba radhi kwa watazamaji mliokuwa mnatufuatilia mtandaoni. Tumechelewesha hii kazi ni kwa sababu ya changamoto za hapa na pale ambazo zipo nje ya uwezo wetu, ila mwisho wa kazi hii ndio mwanzo wa kazi nyingine. Msichoke kutufuatilia mtandaoni. Tunaomba muendelee kututia nguvu, muendelee kutusapoti katika chaneli yetu ya Zengo Media kwa maana ya kusubscribe, kulike, kucomment, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzigo wa 22.